Waziri wa Biashara na Uwekezaji Lee Kinyajui amepigia debe suala la serikali kuendelea kuimarisha nchi iwe katika mstari wa mbele kwenye sekta ya uwekezaji barani Afrika. Akizungumza wakati wa ziara yake katika eneo la Tatu City katika kaunti ya Kiambu, Kinyajui ameeleza kuwa kuboreshwa kwa miundombinu na uwepo wa sera za maeneo maalum ya kiuchumi kumewezesha nchi kuwavutia wawekezaji. Aidha, ameongezea kwamba serikali itaendelea kufuata mitindo ya mabadiliko yanayolenga kuwezesha vituo vya uchumi viwe vivutio maalum kwa wawekezaji wa hapa nchini na wa mataifa mengine.
First, we support the mixed use approach because one of the biggest problems with our cities is that in the morning we transport the whole of Githurai to town, and then in the evening we bring Githurai back. So as a result, we create very huge chronic transport challenges. So if you go to Ngong Road and all these other places, so globally, the idea is to create centers where people can live, work, their children can study there. So you reduce unnecessary movement, carbon emissions, and all those other things. So I think the concept of mixed use is really the future. And also creating centers of investment for the government and also for yourselves.
But we're really the only city builders in Africa. We're certainly the biggest. We have 7 projects in 5 countries. And these are all city-scale projects like Tatu City. 50-year projects. People laugh and then you say, well, we're already 20 years in, we've got a long way to go. So they really are 50-year projects. You need very, very long-term capital.
Mbali na taarifa hiyo, kwingine.